Bima ya afya ya jamii CHF iliyoboreshwa.
Sasa inapatikana katika mikoa yote ya Tanzania.
Jiunge sasa na bima ya afya ya jamii, yaani CHF iliyoboreshwa.
CHF iliyoboreshwa kwa afya familia yako. Jiunge sasa we.
CHF iliyoboreshwa ni mfumo wa bima ya kijamii ambao umebuniwa hapa hapa Tanzania kutokana na uzoefu na mahitaji ya wananchi wa Tanzania, lakini pia muundo wa mfumo wa huduma za afya katika nchi yetu. Ni mfuko ambao unatoa huduma za bima za afya kwa wananchi, ambapo wananchi wanaandikishwa katika maeneo wanapoishi. Kwa sababu hiyo kumewekwa maafisa waandikishaji kwenye kila mtaa, kila kijiji, ambao kazi yao kubwa ni kuhamasisha lakini pia kuandikisha wananchi kwenye mfumo, na vile vile wanaweza kupatiwa vitambulisho pale wanapokuwa wamejiunga. Kwa maboresho haya yamewezesha kila mwanachama na wategemezi wake kuweza kupatiwa vitambulisho vyao, ambapo vinawawezesha kuweza kufikia huduma za afya popote walipo wakati wowote ule wanapokuwa na dharura ya ugonjwa. Ni mfumo ambao umejengwa kwenye misingi ya teknolojia ya habari, ambapo zimetengenezwa application au wanaita nyenzo tofauti tofauti kwa ajili ya uandikishaji inayomwezesha mwananchi kuandikishwa kwa kutumia teknolojia ya simu ya mkononi, lakini vile vile mwananchi kuuisha wanachama wake kwa kutumia simu ya mkononi, na pia anapofika kwenye kituo cha huduma anaweza kutambuliwa wanachama wake kwa kutumia simu ya mkononi au kompyuta, na wanaweza pia kutuma madai kwenye mfumo kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo ni mfumo ambao unawezesha wananchi kujiunga wakati wowote ule anapokuwa tayari, lakini pia anaweza kupata huduma sehemu yoyote ile ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania pale anapo anaweza kwenda kupata matibabu. Na ni mfumo ambao unahifadhi taarifa mbalimbali za wanachama ambazo zinahusu majina yao, umri wao, na ambazo ni muhimu sana katika utambuzi. Lakini kwa nyongeza zinahifadhi kumbukumbu ya aina ya matibabu ambayo wananchi wameweza kupatiwa kupitia bima hii, na vile vile mfuko kuweza kulipa vituo ambapo vinatoa huduma kwa wanachama. Sambamba na hilo, mfumo huu unakuja umeambatanishwa na mfumo wa serikali wa kulipia gharama au huduma mbalimbali kwa maana ya wakala wa fedha mtandao wa serikali. Kwa hiyo hivi karibuni pia wananchi wataweza kulipia michango yao au ada zao za bima kwa kupitia simu za mkononi kwa mtandao yoyote ule ambao anautumia, na hivyo kurahisisha mfumo wa malipo, na mwananchi anaweza akalipa hata akiwa kitandani kwake amelala au kwenye kochi nyumbani anaangalia TV, anaweza kufanya malipo na kumwezesha kuweza kujisajili na mfumo huu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa wananchi kuweza kuchukua fursa hii kujiunga na waweze kupata matibabu. Ni mfumo ambao utamruhusu mwananchi ndani ya miezi 12 aliyolipia aweze kupata matibabu yanayohusisha huduma za uchunguzi, zinaweza zikawa za kimaabara au zinaweza zikawa za picha kwa maana ya ultrasound au x-ray, na huduma zinginezo za uchunguzi zinazotolewa kwenye vituo vya huduma vya serikali na vile vya mashirika ya dini ambavyo vina mikataba ya makubaliano ya huduma. Lakini pia inawezesha kuweza kupata huduma za maabara, chunguzi mbalimbali za maabara, na vile vile matibabu kama operation ndogo za kati na via huduma za kulazwa. Kwa ni mfumo mzuri sana umeundwa kwa kuangalia mahitaji ya wananchi. Mimi nitoe rahi tu kwa wananchi wote Tanzania wajiunge na mfuko huu muhimu sana kwa ajili ya huduma za afya. Asante. Ndugu wananchi, sisi tumejipanga. Jiunge tukuhudumie.